Okay, ndugu mtazamaji, leo tuangalie Biblia na waandishi wake.
Unakuta kwamba nakwambia ugonjwa hatujauona, lakini wewe ni mgonjwa, wewe unaumwa, afya yako haiko sawa, unaumwa, hauko sawa.
Hii tuijue vizuri Biblia.
Sasa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini yote katika yote tunachokihitaji ni kuona kwamba tunavuka ama tunamaliza kwa ushindi tukiwa tumebaki katika msingi wa imani.
How far do you know your Bible? Okay, tunaanza. Upande wa kushoto ni book, upande wa kulia ni author. Genesis Moses, Kutoka Moses, Leviticus Moses, Number Moses, Deuteronomy Moses, Joshua, Joshua, Judges Samuel, Ruthu Samueli, Samueli wa kwanza Gad Nathan, Samueli wa pili Gad Nathan na Samuel, Samueli wa kwanza Gad Nathan Samuel, Samueli wa pili Gad Nathan.
Na nimejaribu kudokeza kwamba changamoto sio kwamba zimeanzia katika siku zetu, hapana. Hata katika historia za Biblia utaona kwamba changamoto zilishakuwepo. Na tunaposoma kwa mfano, nimezungumza habari za changamoto za kimaisha, ukosefu wa kazi na mambo kadha wa kadha. Kuna watu tunawaona kwenye Biblia. Kwa mfano, tunakuta mtu mmoja anaitwa Lazaro. Lazaro tunaambiwa kwamba alikuwa anaonekana alikuwa na maisha ya kawaida ama ya maisha ya chini sana.
Wafalme wa kwanza Yeremia, Wafalme wa pili Yeremia, First Chronicle Ezra, Second Chronicle Ezra, Ezra Ezra, Nehemia Nehemia, Esther Mordekai, kitabu cha Esther ameandika Mordekai.
Bila shaka alikuwa na tatizo fulani ambalo Biblia haijaweza kuainisha kwamba kwa nini Lazaro alikuwa na maisha yale yakapelekea mpaka akaanza kutamani kuishi kula chakula kilicho makombo ya nguruwe.
Ayubu ni Moses ameandika.
Bila shaka kulikuwa na vitu ambavyo alikutana navyo, ingawa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakishambulia moja kwa moja, lakini unaweza kuwa unashambulia kwa sababu hujajua sababu kwamba kwa nini Lazaro alikuwa kwenye changamoto ile iliyomsukuma mpaka akaamua kuishi.
Zaburi ni David na wengine. Proverb ni Suleimani na Agu, Lamuel. Okay, Solomoni hapo.
Maana tuna vitu alikuwa akihema, wakati wa vipi alikuwa na ulemavu fulani, lakini tunaamini tu kwamba yeye alikuwa na kelele, yeye alikuwa anatamani kula chakula pamoja na wanyama ama mifugo ya kufugwa.
Ecclesiastes, Song of Solomon, Solomoni wimbo ulio bora. Isaya Isaya, Jeremia Jeremia, Lamentation Lamentation,
Kulikuwa na tatizo ambalo lilikuwepo pale, lakini Lazaro pamoja na ule umaskini aliokuwa nao au hali aliyokuwa nayo, lakini tunaona bado alifanikiwa kutunza imani yake, alifanikiwa kukaa vizuri na Mungu.
Lamentation Yeremia, Ezekiel Ezekiel, Daniel Daniel, Hosea Hosea, Joel Joel, Amos Amos, Obadia Obadia, Jona Yona Yona, Mika Mika, Naumu Naumu, Habakuki Habakuki, Sefania Sefania, Hagai, Zekaria Zekaria mwenyewe, Malaki Malaki mwenyewe, Mathayo Mathayo mwenyewe, Marko Marko mwenyewe, Luka Luka mwenyewe,
Na tunaambiwa kwa mfano huu Yesu anaotoa anasema mwisho wa siku nani, Lazaro bado alionekana kwenye kifua cha baba wa imani Ibrahimu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ile changamoto aliyokuwa nayo ya kuhitaji ama kupungukiwa vitu vya kawaida
John Apostle John, okay, mtume huyu.
haikumsababisha yeye kuachana na imani ama kumkufuru Mungu ama kugeukia upande wa pili.
Akti Luka ameandika Matendo ya Mitume.
Na ndio dhamira yetu ni kwamba licha ya changamoto tunazozipitia bado kumaliza kwa ushindi kunahitajika, kuvuka kwa ushindi.
Romans Paul, Warumi ni Paul, Wakorintho ni Paul, Korintho wa kwanza wa pili ni Paul, wa Galatia, wa Efeso, wa Filipi, wa Kolosai wote ni Paulo.
Kwa hali zozote, jana wasikiliza mwisho wanasema linyeshe liwake, yani lazima jambo litokee, lazima tumalize kwa ushindi.
Wa Thessaloniko ni Paulo, Thessalonike, Timotheo ni Paulo, Timotheo wa kwanza wa pili, wa Thessalonike wa kwanza wa pili ni Paulo, Tito ni Paulo, Filemoni ni Paulo.
Yani shetani aje kwa staili zozote zile, au amefanikiwa kupiga uchumi wetu, au ameruhusu nini, ameshindwa kushambulia uchumi wetu, vyovyote vile lazima tusimame na tuweze kushinda. Lakini tunamwona pia mtumishi wa Mungu naye Ayubu naye aliwahi kukutana na changamoto kama hii.
Waebrania haeleweki mwandishi ni nani, lakini watu wanahisi ni Paul au Apollo, wanahisi kama ni Paulo au ni Apollo.
Ayubu alifanikiwa sana katika maisha yake, lakini kuna wakati alijikuta yuko kwenye wakati mgumu, na nafikiri Ayubu alijikuta zaidi kwa sababu kwa kawaida namna ambavyo tumeumbwa ni rahisi mtu kutoka maisha daraja la chini kwenda daraja la juu, lakini kutoka daraja la juu kwenda chini huwa inaumiza, na watu wengine huwa wanaathirika kabisa kisaikolojia.
Okay, James mwenyewe huyu ni kaka yake Yesu kuzaliwa kwa mama yake, lakini kwa mama yake, maana Yesu hakuwa na baba.
Unaweza kukuta mtu amekuwa mwehu.
Huyu ni wa pili huyu kuzaliwa baada ya Yesu kuzaliwa.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Maisha yamebadilika mno. Mtu aliyekuwa na uhakika wa chai asubuhi, mtu aliyekuwa na uhakika wa kipande cha mkate, mtu aliyekuwa na uhakika aende kushoto ama kulia, halafu kufumba na kufumbua anajikuta hawezi kupata hata kikombe cha chai ya rangi.
Peter, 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 Peter yote wa kwanza wa pili ni mwenyewe. John, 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 Apostle John.
Wengi huwa wanarukwa na akili, lakini na au kupoteza kabisa maisha.
John zote wa kwanza wa pili wa tatu ni Apostle John.
Lakini Ayubu tunamwona kwamba licha ya changamoto ile aliyokuwa anaipitia bado alisimama na kusema jina la Bwana libarikiwe.
Yuda, Yuda, Yuda mwenyewe. Revelation Apostle John. Okay.
Na ndio kusudi kwamba katika hali zozote, changamoto zozote, lazima tufike mahali tubaki tunasema jina la Bwana libarikiwe.
Hapo nadhani tumeshapata vitabu waandishi. Tunaenda kwenye Biblia statistics.
Na lakini pia katika changamoto nyingine wanapitia changamoto za kimahusiano, kwa maana ya kwamba ni ndoa.
Vitabu vyote katika Biblia ni 66. Kuna chapter 189, kuna verse 31,101.
Ni kweli mtu amefanikiwa kuoa au anafanikiwa kuolewa, asante Yesu, lakini ameingia ndani. Kuoa ni jambo moja, kuolewa ni jambo moja, lakini namna gani unaishi mle ndani hiyo ni jambo jingine kabisa.
Maneno katika Biblia ni 783,137. Barua ziko 3,566,480.
Ni jambo jingine kabisa. Unakuta shetani ama mazingira yamelazimisha kwamba mahusiano yasiwe mazuri. Sasa na kuna wengi katika kipindi kama hicho hujikuta imani zao zinatikiswa.
Ahadi katika Biblia tulizopewa ni 1260.
Inawezekana mwanamke hamuelewi mume wake au mwanamume ameshindwa kuchukulia na mke wake, kwa pale ndani kumegeuka na kuwa uwanja wa masumbwi ama uwanja wa kurushiana maneno.
1260. Kuna sheria 6468. Tabiri zipo 8,000. Nabii zilizo sasa zilizotimia ni 3,000.
Kila mmoja yes, kila mmoja anakuta kama yuko kwenye gereza fulani.
Nabii zipo 8,000, nabii zilizotimia ni 3,268.
Hizo ni changamoto na imani nyingi zimetikiswa kutokana na mambo kama hayo.
Ambazo hazijatimia ni 3,140.
Sio kutoka.
Maswali katika Biblia ni 3,294.
Na namna ilivyokaa gereza lenyewe, mchungaji, uwe unasali ama husali, kuingia ni rahisi, lakini kutoka msingi wake ama kazi yake ni ile ile.
Na jina kubwa ambalo refu sana kwenye Biblia lililotajwa kwenye Biblia ni hili hapa, Maeshalalashbazi.
Yaani kuingia ni rahisi, uwe kanisani au uwe mtaani. Na ndio maana hata wale ambao walikutana na Wayahudi ama walikutana barabarani wakaingia wakaanza safari, bado mwisho wa siku unakuta anapofikiria kuondoka ni kibarua, mchakato wake ni mrefu.
Maeshalahashbazi liko Isaya 8:1, ni katika jina kubwa kupita majina yote. Longest verse Esther.
Kwa hiyo unakuta kwamba hizi ni
Mstari mrefu kupita yote una maneno 78 katika kitabu cha Esther 8:9. Shortest verse, mstari mfupi sana huko Yohana John 11:35. Jesus wept. Inasema tu kwamba Yesu akalia. Middle book Mika, Naumu, vitabu vilivyo katikati hapo. Middle chapter ni Psalms 117, Zaburi 117. Alafu middle book ni Mika na Naumu, na vitabu vilivyo katikati. Shortest chapter by number of words ni Psalms 117. Chapter fupi sana kwa maneno, yaani katika kitabu kifupi sana ni chapter ambayo ni fupi, sio kitabu, chapter ambayo ni fupi katika Biblia ni katika kitabu cha Zaburi 117. Longest book, kitabu ambacho kina chapter nyingi sana 150 ni Zaburi. Shortest book, kitabu kifupi kupita vitabu vyote ni waraka wa tatu wa Yohana. Longest chapter, chapter ambayo ni ndefu ni 119 Zaburi. Number of times of word of God. Jina la Mungu limetajwa mara ngapi kwenye Biblia? Limetajwa mara 3358 jina la Mungu. Number of times of the Lord, jina la Bwana, Lord, Bwana kwenye Biblia limetajwa mara ngapi? Limetajwa mara 7736. Number of different authors. Okay, waandishi wa Biblia wako 40. Waandishi walioandika Biblia wako 40. Number of language Bible has been translated, imetafsiriwa katika lugha zaidi ya 1200. Biblia imetafsiriwa katika lugha zaidi ya 1200. Tunaanza Old Testament, Agano Jipya. Number of books 39. Vitabu ni viko 39 Agano la Kale. Tunaanza Agano la Kale. Agano la Kale vitabu viko 39, chapter ziko 929, verse ziko 23,114, maneno ni kama 6,000, 60,200, 602,585. Okay. 602,585. Barua ziko 2,278,100. Kitabu cha katikati ni Proverb, Zaburi, nali Mithali. Middle chapter ni Job, Ayubu 20. Middle verse ni Chronicle, hiyo hapo 20:17-18. Smallest book ni Obadia katika kitabu cha Agano la Kale. Shortest verse iko Chronicle 1:25. Longest verse iko Esther 8:9, ina maneno 78. Longest chapter ni Psalms 119. New Testament, Agano Jipya. Number of book 27, number of chapter 260, number of verse 7,957, words ziko 180,552, letter ziko 838,380. Middle book ni Wathesalonike wa pili, middle chapter ni Warumi 8:9, middle verse ni Act 27:17, smallest book ni John, waraka wa tatu wa Yohana. Shortest verse ni John 11:35, longest verse ni Revelation 20:4, ina maneno 68. Longest chapter ni Luka 1. Hiyo ndo longest chapter, ni ukurasa ambao una maneno mengi sana. There are
Na mwingine nilisikia naye ana wokovu wa kichina china, akasema
Kwambia there are 800 8674 different words in the Bible. 5624 different Greek words hiyo hapo, different English word, King James Version. Okay, nadhani umeelewa hapo, unaisoma mwenyewe. Bible written approximate na watu kama 40. Biblia imeandikwa na watu zaidi ya 40 kwa makadirio. Imeandikwa kwa muda wa miaka 1600 na imeandikwa katika vizazi 40. Imeandikwa zaidi ya watu 40 na katika vizazi 40. Imeandikwa katika language kama tatu. Kuna Hebrew, Greek na Aramaic. It written on three continents. Imeandikwa katika nchi tatu. Imeandikwa katika mabara matatu: Europe, Asia na Africa. Imeandikwa Europe, Asia na Africa, mabara matatu tu. Written in location, different location. Imeandikwa katika sehemu mbalimbali, location mbalimbali. Kwenye imeandikwa mapolini na ndio wilderness, majangwani huko, mjini. Imeandikwa watu wakiwa wametekwa, wako mahakamani, ma prison sema wafungwa. Imeandikwa na wafanyakazi, imeandikwa na madokta, imeandikwa na wavuvi, imeandikwa na watu waliosoma na watu ambao hawakusoma. Imeandikwa na maskini, imeandikwa na matajiri, imeandikwa na walio huru, imeandikwa na watumwa, imeandikwa na watu wa kila aina with different moods, na katika mood mbalimbali, katika hali mbalimbali imeandikwa. Watu ambao waliokata tamaa, ambao wameishi katika hali ya kukata tamaa wakainuliwa. Imeandikwa na watu ambao walikuwa matajiri. Imeandikwa na watu wengi. Nadhani hapo umeelewa. Okay, nadhani hapo utakuwa. Longest book in the Bible tumeandika, ndio vitabu ambavyo vikubwa kwenye Biblia, vinaonekana vikubwa sana vitabu. Ni vitabu gani? Ndio hapo ameviandika. Kuna Psalms, kuna Ezekiel, kuna Genesis, kuna Isaya, kuna Numbers, kuna Exodus, Deuteronomy, nini, na nitakuwa nimezisoma hapa. Luka. Shortest book in the Bible kuna John, Philemon, Jude, Obadia, Tito, Hagai, Naumu, Yona. Okay, nadhani hivyo. Haya, mistari ambayo inazungumzia salvation. Act 16:31 utaokoka pamoja na nyumba yako. Act 4:12, Revelation 7:10, Psalms, Isaya, Philippians, Roman, Tito, John, Efeso. Hivyo. Fornication ndo na Kolosai, Thessalonike, Revelation hivyo hivyo. Laziness, Proverb, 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 Proverb. How to play. Matthew, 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 Mark, Job, Isaiah, Samuel. Okay, temptation. Vitu maneno yaliyozungumzia temptation hayo hapo. James, Peter, Mathayo, Corinthians, idolatry. Hivyo hapo. The love of money. Hiyo hapo. Bad company. Timothy, Hebrew, Leviticus, Galatians, okay. Bad company hiyo hapo. Humility. Okay, kuna mind of your dressing. Marriage. Marriage nadhani hapo umeona, nazungumzia marriage, Genesis, Jesus second coming hapo. Faith. Okay, repentance.
Unaporudi kwenye neno la Mungu, neno la Mungu liko wazi sana, limetoa maelekezo kwa habari ya ndoa iweje.
Yeah, book authors ndio hiyo tushaimaliza.
Nani akae wapi, wajibu wake ni nini, nini anatakiwa kutimiza.
Nadhani nishaisoma huko.
Biblia inatuelekeza, anasema Paulo kwa Wakorintho, anasema kwamba mume ni kichwa, ni kichwa, maanake ni dereva.
Ezra pale imejirudia tu. Amazing Bible Fact Statistics hizo hapo tayari.
Yes, hiyo ni manyu sasa. Sasa ndio
Nadhani ni summary.
na
Kwanza ngoja niende taratibu.
ndio
Nitaenda kwa summary hiyo hapo.
linakosewa sasa hivi, na hili eneo dunia inasemeje kwa habari ya utawala, mamlaka ya kifamilia?
Tuende kwa summary.
Mwanaume ndio kiongozi wa ile familia. Anapoitwa msaidizi, maana yake ana sifa kama kiongozi zote zile, lakini anapokuwepo kiongozi yeye anatakiwa nyamaze.
Okay. Tunaenda kwa summary.
Sasa hivi gari labda tutengeneze steering mbili,
Summary.
tuweke steering mbili na gia ziwe
Summary.
za ndoa, maana sasa
Tunaenda mbili.
ukitengeneza steering mbili ukaweka na gia mbili, nini kitatokea?
Summary ili upate vizuri.
Kitakachotokea, ile gari itakosa mwelekeo, kwa sababu wakati kona wewe huyu dereva mwingine anataka kukata kushoto, dereva mwingine anataka kwenda kulia.
Upate vizuri.
Sasa unaponyonga kulia kushoto, nini kitatokea kwenye tairi? Nini tairi liende wapi? Maana yake ni kwamba sasa hapa aidha kule tena kupasuke sasa, kwamba upande mmoja.
Utakuwa nimeshanipata ndugu yangu. Mungu akubariki.